Mtu unamwambia kwamba akakuonyeshe kisima, amesoma taarifa yake akatuambia kwamba kisima amechimba. Nikamwambia una uhakika? Anasema tuna uhakika. Tulipofika kisima hakipo. Nikamwambia kisima kiko hapa, ananiambia haki ya Mungu kilikuwa hapa hapa. Huko ndipo tulipotoka. Nataka niwahakikishie tuna imani kubwa ma RM wetu, ma DM wetu na wakurugenzi wetu. Mimi sina mtu ndugu zangu. Fanyeni kazi na Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Nimeitwa kwa ajili ya kushuhudia mambo manne. Jambo la kwanza, kutangaza bei ukomo ambazo mwenyekiti wetu ameweza kuzifanya. Na leo ni jambo la kihistoria sana mwenyekiti, hongera sana na bodi yako. Kutangaza bei ya ukomo wa maji vijijini. Niliwahi kufanya ziara. Unakwenda kumkuta mwananchi kijijini, mathalani kule Kilindi, ananunua maji ya ndoo shilingi 100. Sasa sisi kwenye wizara tumetoa maelekezo, maji mtu anayunua kwa unit. Wakati mwingine tunaweza kuwababaisha wananchi. Unit ndo nini? Unit ndugu zangu, tunapozungumza unit, unit maana yake ni lita 1000. Lita 1000 maana yake ni nini? Lita 1000 maana yake ndoo za lita 20, zile ndoo za lita 20, 50. Kwa hiyo kwa mwananchi ambaye anayenunua maji ndoo shilingi 100, maana yake kwa uniti moja mwananchi yule kijijini ananunua shilingi ngapi? 5,000. Naomba tueleweke, miradi ambayo inatumia nishati ya jua, maji wananchi kule vijijini watanunua kwa shilingi ngapi? Shilingi 30.